Gharama. Gharama ni kitu ambacho hakipatikani. Inamaanisha mtu anapotafuta kitu mpaka agharamike. So gharama zinaingia pahali ambapo kitu hakiwezi kupatikana rahisi. Amen. Tunaziona gharama za watu wanaosomesha watoto wao, gharama za kutafuta fedha ili wasomeshe watoto, ili wainue jamii, gharama. Bwana Yesu asifiwe. So anayeshindwa kuzimudu hizi gharama, yeye ameshindwa na wokovu, yeye si mwokovu. Bwana asifiwe. Kuzimudu hizi gharama ndio wokovu. Tunaambiwa hapa wana wa Mungu, umeuliza watoto wa Mungu ni kina nani? Watajijuaje kwamba mimi mtoto wa Mungu? Mtu atajijuaje? Na tukapata majibu ni ya kwamba mtu atajijua kwa yale matendo yake, na hayo matendo ndio yanabeba hizo gharama. Kuyatenda hayo matendo umegharamika. Amen. Hayako rahisi. Matendo ya kumpendeza Mungu hayako rahisi, na naye yatenda huwa amebeba gharama, huku na gharama za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio wote ambao wameketi makanisani wanabeba hizo gharama. Sio wote ambao wanasema ya kwamba nimeokoka wanabeba hizo gharama. Sio wote wanasema kwamba wanaenda mbinguni wanabeba hizo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama kutoka wakati wa Yohana mpaka sasa, leo hii ufalme wa mbinguni unaingiwa kwa nguvu, na walio na nguvu watauteka. Bwana asifiwe. Kuona wale wanaenda kupigana, mnawajua wanaitwa kina Tyson, wanaamka na jimu kwa sababu anajua kwamba taenda kwa kupigana. Yeye ni mtu wa jimu, anang'ang'ana kabisa kunyanyua mifupa na mishipa, ili anajua ya kwamba nikienda kule nikapate kikombe kule nikashinde. Anabeba gharama ili akapate ushindi, akauteke ushindi, na ataumia kule kuinua ile michuma si kitu rahisi, na kama ni kitu rahisi kaanze leo. Bwana asifiwe. Kama unge hata ugonjwa wa kiuno hapa si kitu rahisi, lakini anayebeba hiyo gharama, mwanafunzi anayebeba hizo gharama za masomo, mwanafunzi anayebeba hizo gharama za masomo kwa kutulia darasani, kwa kusikiliza yale ambayo anaambiwa na mwalimu, kwa kutekeleza yale yanayohitajika. Bwana asifiwe. Mwishowe anateka grade. Amen. Anaiteka grade, inatangazwa ya kwamba huyo amepata A, na hata kuwa ni gomba amelitolea pesa, ni gharama. Yule ambaye hana pesa anatoka na E yake nzima vizuri. Kuteka kitu ni gharama. Ufalme wa mbinguni ni gharama. Kuitwa watoto wa Mungu, tuwe watoto wa Mungu halisi ni gharama. Bwana asifiwe. Kuwa wokovu ni gharama.
Bwana asifiwe. Ukikosa kubeba hizo gharama hutaweza kuteka. Ukikosa kubeba hizo gharama hutaweza kushinda. Ukikosa kubeba hizo gharama, si mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa kweli katikati ya watoto wa Mungu na nikawa si mtoto wa Mungu. Kwa sababu gani? Gharama sizibebi, ninaziepuka zile gharama. Wanafunzi wengine huwa wanaona kwamba ni werevu wakati wa mitihani. Naona hata hapa wanakimbia wakati wa mitihani, hata kuja kwa mtihani. Na mitihani siku hizi si ile ya zamani. Bwana asifiwe. Kuna mingine unaweza kuikimbia, mingine haikimbiki. Kwa sababu hiyo ndio utakupatia nafasi ya kwenda darasa lingine huko mbele. Hii anakimbia huu hapa. Uko na nini? Unaona kalacho? Si kalacho. Beba gharama. Wokovu ni kubeba gharama. Gharama haziko rahisi. Gharama ni ngumu. Gharama ni nzito. Kuwa wokovu halisi ni ukubali kuzibeba na uzibebe, maana aliyosema ni Yesu. Tukibeba gharama tutatembea na Yesu. Tukibeba gharama tutakuwa na Yesu. Tukibeba gharama tutakuwa wana wa Mungu. Tukibeba gharama tutakuwa wokovu halisi. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 9:23 na 24 ni vifungu viwili. Luka 9:23 mpaka 24. Huyu ni Yesu. Kwa nini akiwa Yesu alibeba gharama? Isitoshe tayari pale msalabani akasema yote yamekwisha. Ni kwa sababu gani yeye pia naye atuambie tubebe gharama? Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Bwana asifiwe. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata ni ajikane mwenyewe, si mtu akwambie. Bwana asifiwe. Si mtu akushike mkono, ni wewe mwenyewe ujikane kila siku. Bwana asifiwe. Gharama. Mtu yoyote akitaka kunifuata Yesu huyo ni ajikane mwenyewe kila siku, ajitwike msalaba wake ama bebe msalaba wake na anifuate. Kitu kinachobebwa hakiko rahisi. Kubeba msalaba si rahisi. Yesu akaubeba, akafika pale amechoka, Simon Mkirene ndio akamsaidia. Pia haikuwa rahisi kwa watu wanabeba msalaba physically. Alisema watu wajikane wenyewe na wabebe Msalaba wao kila siku wamfuate. Mtu akitaka kumfuata. Amen. Msalaba hauko rahisi kuubeba. Bwana asifiwe. Yesu hakuwa anaongea juu ya gogo lile alilobeba siku zile. Hakuwa anaongea juu ya mti uliochongwa. Alikuwa anaongea juu ya mtu ambaye anamwabudu, amemwamini, anamfuata, ni ya kwamba matendo yake. Bwana asifiwe. Akajikane na matendo ya dunia, akajikane na tamaa za dunia yeye mwenyewe, na akabadilishe matendo yake yakapate kuwa matendo ya kumpendeza Bwana. Na kutenda kumpendeza Bwana inagharimu mtu kujikana, maana usipojikana hautampendeza Bwana. Sema mtu anayekunifuata ni ajikane mwenyewe na abebe msalaba kila siku anifuate. Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna gogo tena, matendo yako. Hayo matendo ndiyo gharama. Hizo gharama si gharama ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utafaidiwa nini mtu apewe dunia yote na akose maisha yake na roho yake iangamie? Bwana asifiwe. Ni hiyo cha 10 na 10:24, hapo ndo panasema ya kwamba kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Atakayeiangamiza nafsi yake hapa duniani kwa ajili yake huyo ataisalamisha, na atakayeisalimisha nafsi yake mahali hapa kwa mambo ya dunia, kwa kutekwa na dunia, huyo ataiangamiza. Lakini haya ni mambo ya mtu kujikana mwenyewe. Kanisani tunakuja kufundishwa, tunakuja kunolewa, tunakuja kuhubiriwa, lakini hii ni jambo la mtu mwenyewe ndani ya moyo wake na maisha yake na Yesu wake. Ule Mungu akawa anapenda kuimba, wokovu ni peke yako. Ukienda kanisani uko na wenzako, hii wokovu peke yako. Wokovu ni hakeyo, ukienda kanisani na nzio. Ngine akaimba tena, arepigwa ndiye, arepigwa ni Mulungu masiwa chenda mulunguni, zina la Bwana nalilipwe, zina la Yesu nalilipwe, kanisani kuoneka kilonda ni Bwana alipwe. Ayeye naye akaimba pia naye. Bwana Yesu asifiwe. Matendo, matendo, wokovu ni matendo. Wokovu si kuenda kanisa, ni sehemu, lakini wokovu ni matendo. Ni hukumu ya Mungu haitaanza nje, itaanza hapo kanisani kwenyewe, kuangalia matendo ya watu. Watu watapimwa. Ndio fadhali wa nje, unaona yule wa nje atapata kichapo kidogo, vile ninavyoona mimi, kuliko yule ambaye anajua na yuko humo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia hapo. Matendo, matendo. Bwana asifiwe. Matendo yetu. Ukoje wewe na jirani yako? Ukoje na jirani yako? Ukoje na jirani yako? Kuna watu wanasema Bwana alipwe, hasalimii jirani yake. Biblia inasema ya kwamba umurongo tena murongo tena unaenda gizani, giza la tikiti.
Tena wa jehanamu. Jirani yake, habari asubuhi, jirani yako, unaingia kanisani unasema Yesu ni Bwana, hukumu itaanzia hapa. Goma hando bega vumulwe vumulwe. Ha! Tunapozungumza juu ya ndugu, ndugu si yule umezaliwa naye, ndugu si yule mko mbali moja. Sisi binadamu ni ndugu, haijalishi umetoka kabila gani, haijalishi umetoka nchi gani, sisi ni ndugu. Je, ndugu yako unamchukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu atusomee kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza hiyo 3:15 na 16. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Amfanyie nini ndugu yake? Tuseme tena, amfanyie nini ndugu yake? Anayemchukia ndugu yake ni muuaji.
Nanyi mnajua ya kuwa,
Nanyi mnajua, naweza kuwa hatujui. Nanyi mnajua, tunajua
kila muuaji hana uzima wa milele kaa ndani yake.
kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Gharama za kubeba msalaba. Unafikiri ndugu yako atafanya kupendeza siku zote? Hatafanya kupendeza siku zote, lakini kubeba msalaba ni afanye yasiyo kupendeza, bado mpende. Bwana asifiwe. Akuudhi leo bado umpende, akuudhi kesho bado mpende, akuchokoze kesho bado mpende, usikie amekunena bado mpende, akupige bado mpende, maana huyo ni ndugu yako. Na usimpenda ndugu, aliyemchukia ndugu, aliyekunena ndugu, huyo ni muuaji na hana sehemu katika ufalme wa mbinguni. Mimi ni mikono tualikwe. Asifiwe. Toa kilicho moyoni mwako juu ya ndugu yako. Toa kilicho moyoni mwako juu ya jirani yako. Toa kilicho moyoni mwako juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unampenda Bwana, gharama za wokovu, akaambia mtu ajikane, mpaka ujikane, si rahisi. Mtu anakutendea mabaya mpaka ujikane, upige moyo konde, naye nitamsalimia iweje iweje, nitampa maji iweje iweje, nitamtembelea iweje iweje. Inasema beba msalaba wako mtu mwenyewe kila siku. Upendo, upendo. Pende jirani yako vile unavyojipenda. Neno ndivyo unavyosema. Jirani wako anaweza kuwa yuko na vitu vya kwamba asipendeke, bado neno la Mungu anasema kwamba mpende. Bwana asifiwe. Ana vitu ambavyo ni usimpende. Unajua wazi kwamba huyu ndiye mchawi kabisa, huyu basi ndiye mchawi hapa kwetu, ndio huyu basi, huyu ndiye mchawi kabisa, huyu ndiye mchawi kabisa, basi mchawi ndiye huyu. Inasema kwamba usipige konde moyo wako kwa nini? Umpende na muombe. Kama hana chakula, mpe chakula. Sio amelazwa ndio kesho sema haya yamemalizika kabisa, Haya nimalizike kabisa, haya nimalizike kabisa. Pende, mpende. Amen. Biblia nasema ya kwamba watendeni mema wanaowatendea nyinyi maovu, mabaya. Usilipize kisasi. Kisasi aliyelipiza ni Mungu, si chako wewe. Ukilipiza wewe umechukua sehemu ya Mungu, wewe si Mungu. Usilipize kisasi, kisasi ni cha Mungu. Mpende adui yako, mjali adui yako, muombee adui yako, mubariki adui yako, mpe chakula kama hana chakula. Huo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Asiyesalimia ndugu zake ni muuaji. Asiyesalimia jirani yake ni muuaji. Wauaji hawana sehemu na Mungu. Wauaji sio watoto wa Mungu. Hawa wanasalimiana na shetani. Unapoona unamchukia ndugu yako, humchukii shetani. Kuna wakati mnakutana, mnaongea, ndio upate nguvu za kukasirikia ndugu zako, ndio upate nguvu za kumchukia, ndio upate nguvu za kumnyima chakula. Bwana asifiwe. Watendeni mema wanaowachukia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitaka kumfuata Yesu ni ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake na ufuate Yesu. Tunajua nini? Tupatiwe dunia yote hii dunia, hata tukitembea na vibega juu, hatutakuwa hapa siku zote. Ukiona una vipeni viwili na unakataa kusalimia hata wengine, hutakuwa na vipeni, utaviachia watu, utaviachia watu. Hao kanyumba kako ukaona basi una nyumba basi ta utakurudishiwa kabisa kwako kanyumba hako, waja kaacha kaivyo watu wengine. Naziliwe. Tulikuja bure, tutarejea bure. Afadhali sisi tuwe kwa nguo nyingi, wale wengine wanaekula nyasi zenyewe na waende. Mtu na magari yake na vitu vyake wekewa nyasi na majani ya nini ya ule unaitwaje, mbono. Tutaviacha. Bwana asifiwe. Lakini wale watakaobeba msalaba na kuona kwamba si chochote mambo ya hapa, kuona kwamba si chochote, kuona kwamba afadhali wachekwe, wawapende ndugu, wawajali ndugu, wahudumie ndugu, afadhali wachekwe, hata ndugu wachekwe, lakini hawasi kwamba watasalimia nafsi zao, baadaye watakuwa salama. Watu kama hao. Bwana asifiwe. Ondoa fundo lilio katika maisha yako, lilioko katika moyo wako, kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya jirani yako, maana litafunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha, msamaha. Amen. Beba, uwe na moyo wa kusamehe. Akauliza yule kwamba Bwana, tunaweza kusamehe mara ngapi? Tunaweza ndugu yako ukosee, wewe umsamehe, msamehe tu mara ngapi? Anasema kwa siku saba mara, samehe tu. Mtu amekosoa mara moja tu, walibeba na kikapu hilo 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 jambo miaka 5.
Ukienda kwambia unakumbuka siku ile? Takwambia unakumbuka siku ile? Unakumbuka? Aliliandika kwenye vitabu vya moyo wake. Unakumbuka siku ile ya kwenye machuzi sasa hivi. Bwana asifiwe. Silipize kisasi. Kisasi mwenye kulipiza kisasi ni Mungu mwenyewe. Wabarikini wanaowachukiza, wanaowalaani, wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitaka kunifuata ni ajikane mwenyewe au bebe msalaba wake. Bwana asifiwe. Inagharimu kujitenga na uovu. Kubeba msalaba inagharimu kujitenga na uovu. Ni mambo mengi yamejaza dunia ya uovu. Kuna watu hapa wakiregeshewa chenji, anasema kabisa, wanamsema na wasikiza, anasema leo nimepata dogo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Dogo dogo. Siku moja nikapanda gari na mzee mwingine, tumetoka kutoa mahari. Panda gari kabisa, panda gari kabisa. Gari ndio hiyo, gari ndio hiyo. Gari si ndio hiyo. Twashuka sasa. Na mwana mzee anataka ashuke haraka haraka, hajapeana fare. Tukamwambia wewe mzee, wewe una heshima zako wewe. Wewe mzee na heshima na nakuheshimu. Hapa sitaki aibu. Peana pesa wenyewe. Akapeana, lakini hatukuongea kutoka hapo toll maziwa hapo. Hatukuwa na kuongea. Tunakuja nyumbani hatuongei. Tumetoka maundani vizuri, tumechinjua mbuzi, tumekula nyama, tumeteuka kila kitu vizuri kabisa. Amekuwa rafiki yangu kabisa. Na sasa kutoka pale sasa, huyu yuko mbele, yuko nyuma, kama mbele anaenda kutupa kifo. Bwana asifiwe. Au kwa sababu ameponea pesa ya watu aende nayo. Mtu akitaka kunifuata, Yesu akasema ya kwamba niajikane mwenyewe. Unaweza kufika wakati huo kweli nyumbani kwa hakuna unga, hakuna chakula, na upigwa soko huko wanalia, na ukakuta umepatiwa hiyo chenji nyingi kama mchungaji Mwagara, ukakuta umepatiwa hii mzigo mzima huu. Baki wewe na hesabu zako sasa, kama unatumia ya body mass, logarithm na integers. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba mtu akitaka kunifuata ni ajikane mwenyewe. Lazima tukiwa wanadamu, lazima tuwe na kujikana na mambo ya hii dunia, tuwe na kujikana na yale ambayo hampendezi Mungu. Tutafute kumpendeza Mungu katika maisha yetu, na kama tutafute kumpendeza Mungu, lazima tuwapendeze ndugu zetu, lazima tuwapende, lazima tuwajali, lazima tujiepushe na mali ambazo si zetu. Bwana Yesu asifiwe. Masengenyo. Masengenyo. Haya, mwamwona yule, mwamwona yule, basi muoneni vile tu. Mwamwona yule, muoneni vile tu. Basi kwa mtu masentesi huko ya mtu vile alivyo. Alaziwiwe. Atafunwe, atafunwe, atafunwe. Na kuna wengine experience akimaliza ambaye glasi ya maji nikunywe, ndio ateremsha video. Maana akatoka huko kwake ameletwa na hayo, ameyabeba. Yuaje fika mpetiti mpaka yuahema, kumbe yuahema. Akatoka kwa kafani keti hapa. Ndio afungue sasa. Sio kwambia nipate glasi ya maji. Koo imemkauka. Kuyanena ya watu yake hata yanena. Umekuja na mengi, basi nena yale yako.
Si neno nitakusikiza, nena yale yako, lakini ya mwingine ni haja wayakunywa maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitaka kunifuata ni ajikane mwenyewe. Pige moyo konde, masengenyo kwenda, wizi kwenda, uzinzi kwenda, manung'uniko kwenda, uchoyo kwenda. Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja asema, mchungaji, wajua dawa ya uchoyo? Nikamwambia sijui, ili nijue. Akaniambia dawa ya uchoyo ni kuchukua chakula kuweka pale home halani, ukiweke pale katikati ili ule kila pita ya kuone na umkaribishe. Hiyo ndio dawa ya uchoyo. Na ikiwa kiko kutolewa ndio watoka, kama kuna wageni watoka polepole pale nje, kutoka polepole pale nje mpaka ukakae pale kasi group kadogo jibofe hapo yule toe pale, uchoyo hutomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakula resma cha kubani uchoyo. Uchoyo ni spirit, roho ya mtu wa uchoyo. Uchoyo ni roho ya mtu. Uchoyo roho ya mtu. Hata ugali kwa pale na kile kibakuli cha nyama, angalia zile nyama tayari, angalia wazimapu tayari.